J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes bwana, ni siku nyingine tena baada ya mechi ya dabi ya Kariakoo siku ya jana, ilikuwa ni Oktoba 19 mwezi wa 10 2024, Benjamin Mkapa, Simba kupoteza dakika za jioni kabisa kwa bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Leo tuko mtaani kwa Dosa hapa tukipiga naye story kabla ya kesho kumfata pale kijiweni, tuweze kufahamu nini ambacho yeye anacho anaongea kuhusu mchezo wa jana, vile ambavyo ameuona. Pointi ya msingi tuna discuss sisi haya vitu viwili, lakini wewe ni wa tatu ambaye utakuwa nasi hapa. Dosa huyu hapa mwenyewe leo amepiga uzi wa Young Africans na nyuma ameuandika Mungu anatosha. Bwana, habari yako?
Poa, niambie.
Weekend iko shwari?
Njema kabisa, alhamdulillah. Kila kitu kinakwenda vizuri kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyopanga. Ndio.
Sasa bwana, jana game ya Simba na Yanga ambayo tulikuwa tumeiongelea pale kwenye bustani yetu Posta, hatimaye imechezwa. Young Africans anaendelea kuwa mbabe kwa Simba Sports Club mara nne mfululizo. Dosa, hii ni rekodi mpya tunaweza kusema au ilishai kuwepo, na nini ambacho umekiona katika mchezo wa jana?
Jana binafsi nimefurahishwa na platform za timu zote mbili. Nimefurahishwa sana, lakini zaidi nimefurahi kwa timu yangu kupata ushindi wa pointi 3. Licha ya timu kupata pointi 3, lakini pia performance yao wachezaji wetu wameturidhisha sana. Na hili jambo lazima niwapongeze sana wachezaji wa klabu ya Yanga, niwapongeze sana technical staff, niwapongeze sana wenye viti, wasemaji na watu wote wa hamasa ambao walikwenda kuishuhudia timu yao, walikwenda kuipa nguvu timu yao dhidi ya mtani wao. Lakini zaidi pia nimpongeze sana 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 Mudathir Yahya Abbas. Performance bora kabisa. Namna ambavyo alivyocheza, namna alivyokaba, namna alivyoipush timu na namna alivyoiconnect timu. Mimi binafsi nampa sana kongole Mudathir Yahya. Na niende mbali zaidi niseme kwangu mimi ndio man of the match wa mchezo wa jana.
Mudathir haya, kwa nini Mudathir? Yani kitu gani ambacho umekiona kwake special?
Namna alivyocheza, namna alivyovuja jasho na damu kwa ajili ya kuipambania nembo ya klabu yake. Lakini amekwenda kuhakikishia Watanzania zaidi ya 60,000 walikuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Mudathir Yahya kutoka Zanzibar. Zanzibar kuna Mudathir, Zanzibar kuna Ibrahim Bacca, Zanzibar kuna Faisal Salum. Wapo wengi, lakini kwangu mimi hivi sasa Mudathir Yahya basi ni hatamu ya Wazanzibari na ni hatamu ya Watanzania wote.
Dosa, jana ushindi ambao mmeupata ni mara nne mfululizo, ndio kitu ambacho watani wenu kimewaumiza sana. Unadhani Simba Sports Club katika mchezo wa jana wapi ambapo wamekosea mpaka kile kitu katokea, japokuwa tumesikia malalamiko mengi sana kwa upande wa waamuzi kiujumla?
Wapi walikosea Simba Sport Club? Simba kwa kuwa nimewapongeza kwa kucheza vizuri, lakini mambo ambayo au wapi ambapo walipokosea ni dakika 30 za mwanzo. Bas, dakika 30 za mwanzo ndio Simba walizozikosea. Zaidi Ateba. Inawezekana Ateba aliingia uwanjani kwenda kutimiza ahadi yake na sio kwenda kutimiza majukumu ya Simba Sport Club. Na ndio maana unaona namna ya chance aliyoipata anakwenda kushindwa kufunga lile goli. Tutampongeza GDR kwa namna alivyosave back to back save, moja ya Ateba, ya pili ya nani? Ya Mutale. Lakini Joshua nani Ateba alikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya vile alivyofanya. Dakika 30 za mwanzo Simba walionyesha waliuhitaji sana ule mchezo. Na ni kweli walifanikiwa. Kwa sababu mpaka dakika 30 zile za kuendelea Yanga wanarudi kurecover kwenye mchezo vizuri. Baada hapo dakika 90 zinamalizika, Yanga anakwenda kifua mbele, chuma moja. Yapo mengi yamezungumzwa. Yapo mengi yamezungumzwa. Zaidi story kubwa nafikiri ilikuwa kwa Ramadhani Kayoko. Hiyo ndio ilikuwa story kubwa jana. Watu wa Yanga naamini wote Hata mimi naamini sio story sisi kumfunga Simba.
Kuweka Ramadhani Kayoko.
Wana Yanga wote na wanaamini Watanzania wote hadi Simba wenyewe wanaamini sisi tunakwenda uwanjani kwa sababu ni kanuni na sheria. Siku imefika tukacheze. Hakuna mwana Simba aloamini kesho anakwenda kushinda. Hakuna mwana Simba aloamini sisi wana Simba tutakwenda kuifunga Young Africans.
Kwa nini wamepanic baada ya mechi kama walikuwa hawana imani hiyo Dosa?
Uelewa wa football. Bahati mbaya sana Watanzania wengi wanapenda mpira lakini hawauelewi mpira.
Wanapenda mpira lakini hawaelewi.
Lakini hawauelewi mpira. Niliwahi kuambia ikitokea kuna kitu umekiona ni bora kipongeze. Itakusaidia kesho kukulinda. Hivi kuna mwana Simba gani anaamini timu yake ni bora kuliko Yanga?
Wengi sana wanaamini timu yao ilikuwa ni imara kuliko Yanga.
Huo ndo ninasema sio uelewa. Unakwenda kucheza na Young African ambayo iko full package. Kuanzia goalkeeper mpaka namba 9. Mpaka reserve. Unaona ukifanya uchunguzi zaidi utaona viwango vya wachezaji wanaokaa reserve na wachezaji wanaoanza wamepishana asilimia chache sana. Wewe unaenda kutengeneza timu, unataka umfunge Yanga? Who are you?
Lakini ukiangalia quality ambayo Dosa anayo, kwani alikuwa hawezi kushindana vizuri na Yanga, kwa sababu tumeona tangu Simba wamefanya marekebisho na kikosi chao wameboresha, goli ambalo wanapata Yanga ni goli moja moja.
Jijara, niliwahi kukwambia duniani hakuna timu iliyosajili wachezaji 10, 15 plus alafu ukatarajia kufanya vizuri kwenye hiyo timu. Inawezekana wana quality lakini isiwape faida kwa sababu ya muda bado. Sio, umeelewa? Na wachezaji wa Simba huwezi ukakompare quality yao na wachezaji wa Yanga. To be honest tu. Unaona Simba ukiangalia kwa jicho la tatu Simba inamkosa namba 10. Unamwona Kibu. Kibu mtu anaweza kusema anacheza vizuri lakini Kibu sio finishers. Kibu ni mchezaji ambaye muweke kwa sababu ya kusumbua mabeki. Lakini Kibu usimpeleke uwanjani kwa kusema huyu atapata nafasi atafunga. Mimi nishawahi kumshuhudia Simba nani Kibu yeye na goli ametoa nje. Nishawahi kumshuhudia hiyo mechi. Na ndio maana ukaona ukiangalia misimu inawezekana ulomalizika au ulomalizika tena. Kibu kacheza eneo la mbele msimu mzima kafunga goli hili. Nafikiri msimu ulomalizika. Na wale waliokuwepo pale bado hawajafikia quality ya kwenda kuiamua mechi kama ya dabi. Unaona kabisa mashabiki wa Simba wanaingia kwenye mkumbo, wanaingia kwenye mtego kuwatukana viongozi wao, kuwatukana wachezaji wao, kuwabeza na wanaenda mbali wanamlaumu Kayoko. Lakini kwanza ilikuwa wakae waone timu yetu sisi ina muda gani, waone timu yetu sisi inahitaji nini.
Shaona katika ngao ya jamii na wakajipa matumaini kwamba wameshinda goli moja Young Africans, basi mechi ijayo ni ya kwao.
Na ndio maana mechi ile walipofungwa goli moja walimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeshukuru tumefungwa goli moja.
Maana hii hakutaka kushukuru kwa sababu aliamini tayari timu iko vizuri.
Huo ndio uelewa ninaozungumzia. Kuna mambo yapo reality na ni JR. Yako reality kabisa yanaonekana. Yaani huwezi ukaenda ukafananisha kati ya Stephane Aziz Ki na Charles Ahoua. Hakuna
Ishu Dosa inakuja, Yanga kwa nini amfunge Simba mara 4?
ubora.
Na Yanga mmekuwa mkitamba sana katika mitandao ya kijamii kwamba dabi sasa hivi imekuwa ni mechi ya kawaida, hiko ndio kitu ambacho kinawaumiza sana Simba.
Tena nikwambie moja ambalo jambo ambalo linashusha hadhi ya dabi ni Simba. Moja jambo ambalo linashusha hii hadhi ya dabi ni Simba Sport Club. Huwezi wewe ukaenda kufungwa mechi 4 mfululizo na mtani wako. Huwezi kufungwa mechi 4 na mtu ambaye unasemekana ni dabi naye. Sasa wakae waitafakari nini maana ya dabi. Kuna wengine wanakuambia dabi ni kwa sababu tunakaa pamoja, kwa sababu tupo mji mmoja. Hiyo ndio tafsiri ya watu wengi.
Kwa hiyo Dosa atakwambia kwa sasa hivi Young Africans hamna dabi nyie. Maana Azam mmemfunga msimu huu nadhani, si msimu huu goli 4.
Ya. Kwenye ngao.
Ngao bado mjakutana naye kwenye ligi, lakini mmekuwa mara nyingi mkimfunga.
Yeah, of course. Yaani so Yanga, Tanzania hakuna dabi. Ukienda kule Mbeya kuna timu inaitwa Mbeya City na Mbeya Kwanza zipo. Prison kabaki na nani Mbeya? Ken Gold au? Sasa ile unaweza kusema dabi ile.
Neno dabi lina tafsiri pana. Dabi ni mechi ambazo hazitabiriki. Leo unashinda, kesho unafungwa, kesho unashinda mwenzako. Leo hii tunaenda kucheza mechi 4 back to back, unafungwa. Unasema umecheza dabi. Simba wanaikosea heshima hii dabi.
Inawezekana wafungwe mara 4.
Haiwezekani. Nenda kaangalie duniani kote huko mechi za dabi zilivyo. Ukija ukigundua kwamba kuna mechi zao ni dabi afu wanafungwa mara 4 mfululizo, angalia udhaifu wa hiyo ligi. Ndio yale mambo kule Juventus anachukua bingwa mara 11.
Unataka kuniambia ligi yetu imekuwa dhaifu kutokana na ubora ambao Yanga wanao?
Sio ligi, dabi. Si ligi yetu kuna nafasi ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Dabi imekuwa dhaifu. Na hii yote imesababishwa na Yanga kuwa bora zaidi. Na hii yote imesababishwa kwa sababu Simba kuwa timu ambayo ya kawaida hivi sasa. Mimi sijai kuona hii wiki. Sijai kuona mtu wa Simba na kuambia tunakwenda kuifunga Yanga kwa sababu Yanga ni bora. Simba ni bora. Sijai kuona mtu huyo. Hata ukisikiza interview zao na Simba wenyewe wanakuambia. Ukimsikia Ahmed Ally anakuambia Yanga ni bora kuliko sisi. Kwa maana yeye alijua, isipokuwa hawa mashabiki hawa vishatamtaa hawa.
Wanaongea sana.
Mpira unahitaji sana uelewa Jayara. Sana.
Dosa, kitu kikubwa ambacho kwenye mitandao bwana nimeamka nacho leo nimekiona ni baadhi ya wachambuzi kumlaumu golikipa Kamara kutokana na saving ambayo ameifanya mpira aliopiga Chama, kwamba ile angekaa kwenye nafasi yake ule mpira ulikuwa unaenda nje, lakini alijifanya kuwa fundi akarudisha ndani watu wakamaliza shughuli. Kuna labda kuna unaona kuna hiyo nafasi ya kumlaumu golikipa Kamara kwa msimu wake wa kwanza ligi kuu Tanzania bara?
Na binafsi sioni sababu hiyo. Binafsi sioni hiyo sababu. Ingetokea ile mechi iko tofauti na jana. Ingetokea iko tofauti na mechi yale matokeo ya jana, Kamara angekuwa man of the match. Kabla hawajamlaumu kuhusiana na ule mpira, waende kazieleze save alizozifanya. Kafanya ngapi jana Kamara? Hey, nilikuwa lazima muelezee bwana golikipa huyu amepambana. Labda tuseme ilikuwa ni mistake. Lakini alichokifanya Kamara ni kwenda kuihakikisha lango lako liko salama zaidi. Kwani goli alifungana jana? Alifunga Kijiri. Sasa mbona wamwataki Kijiri aliyojifunga? Simba wauni hawa. Mbona wamwataki Kijiri, wewe ndio umejifunga?
Ikapewa pasi na Max.
Kwa sababu baada ya Max kupiga, ukiangalia vizuri reply inaona kama Kapombe aliwin ule mpira kuutoa. Kijiri akwambia isiwe tabu, naenda tumechoka. Kwa hiyo mimi binafsi goalkeeper Kamara amefanya kazi kubwa sana, kazi ya ziada aliyoifanya. Football tu inahitaji makosa. Inawezekana wao ni makosa, wana nafasi ya kumlaumu. Lakini binafsi mimi naona Kamara amewabeba sana jana Simba kwenye mchezo wa jana. Sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.